Bondia Twaha Kassim Rubaha maarufu kama Twaha Kiduku amewakumbusha mabondia wenzake kwamba ngumi ni mchezo hatari sana, kwa hiyo wanapaswa kufanya mazoezi vilivyo ili kufanya vizuri katika mapambano. Ameyasema hayo katika ukurasa wake wa Instagram akiweka picha za kutisha kidogo zinazoonyesha baadhi ya mabondia wakiwa wamepigika vilivyo, niweze kusema hivyo, kipigo kitakatifu. Lakini picha nyingine akimweka mtani wake, rafiki yake, ndugu yake pia niweze kusema hivyo, namzungumzia bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe akiwa amemtandika ngumi ambayo inaonyesha amekunja uso hivi kutokana na kipigo ama ngumi aliyopewa na Twaha Kiduku. Katika Instagram Twaha Kiduku ameandika akiweka picha hizo, aise, ngumi ni mchezo hatari sana, yanahitajika maandalizi makubwa sana ili ufanye vizuri, akiweka na hashtag yake ya show show. Kumbuka Twaha Kiduku ni bondia namba 1 nchini Tanzania katika uzito wa super middle, lakini kati ya mabondia 31. Kidunia ni bondia nambari 93 kati ya mabondia 1397. Ana nyota mbili huyu, lakini ameshawahi kupigana jumla ya mapambano 28. Kati ya mapambano hayo 19 ameshinda, huko 8 akishinda kwa KO. Akipoteza mapambano 8, moja akipoteza kwa KO na akiwa ametoka sare pambano moja. Kumbuka Twaha Kiduku na Abdallah Pazi Dullah Mbabe wameshawahi kukutana mara tatu. Mara mbili Dullah Mbabe akipigwa na Twaha Kiduku, lakini mara moja wakitoka sare. Na pambano lao la hivi karibuni ni lililofanyika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021. Na Twaha Kiduku kama nilivyokuambia aliweza kushinda katika pambano hilo. Kwa hiyo amemchapa mara mbili bondia mwenzake Abdallah Pazi ambaye ameweka picha yake hapa akimtandika ngumi. Amemchapa mara mbili, lakini pia akitoka sare mara moja. Na pambano la hivi karibuni la Twaha Kiduku ni lile alilopigana na Alex Kabangu, pambano lililofanyika tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu 2022. Na pambano la kwanza kabisa la Dullah Mbabe na Twaha Kiduku lilifanyika 2017, pambano ambalo walitoka sare. Lakini pambano la pili Dullah Mbabe na Twaha Kiduku ni lilifanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020, ambapo Dullah Mbabe alipigwa na Twaha Kiduku katika pambano hilo. Pambano lingine la tatu la Twaha Kiduku na Dullah Mbabe lilifanyika 2021, lililofanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza, ambapo pambano hilo Twaha Kiduku alimtandika pia Abdallah Pazi au Dullah Mbabe. Kwa hiyo ni mabondia ambayo wamekuwa wamekutana mara tatu. Wanaitwa kama ni dabi, wakikutana mapambano yao yanaitwa kama ni dabi au pambano lao linaitwa kama dabi hivi. Na wamekuwa pia wakishirikiana katika masuala mbalimbali ya kijamii, wakitaniana pia, ni washikaji niweze kusema hivyo, ama ni ndugu, manake ni mchezo wa ngumi, si mchezo wa uadui. Wamekuwa wakishirikiana mara kwa mara mabondia hao. Twaha Kiduku kutoka mkoani Morogoro na bondia Dullah Mbabe ambaye yeye makazi yake ni hapa Dar es Salaam. Na kupitia katika Instagram account ya Twaha Kiduku, wengi wameandika kwa kile ambacho amekiweka Twaha Kiduku katika peji yake hiyo ya Instagram, akiweka picha akimchapa vilivyo bondia mwenzake Dullah Mbabe, lakini pia akiambatanisha na picha zingine ambazo ameweka kwa mabondia wengine duniani wakiwa wamepondeka vilivyo katika sura zao. Sasa katika comment hapa na kusomea wasikilizaji na watu wafuatiliaji katika page hiyo ya Twaha Kiduku wakiandika maoni yao. Huyu anasema kwamba sawa ndo umweke Dullah, akiwa na vialama vya kicheka. Anaitwa Esam TZ. Alitakiwa auawe. Haya, anaitwa Salim Sportwear. Bro, kwani hao wazungu hawakutosha kuwa mifano katika picha hiyo? Mbona tuna swipi tunakutana na ndugu yetu tena? Anauliza Busansa akiandika hivyo akiweka na vialama vya kucheka, kwa maana kwamba hao wazungu walioweka waliopondeka pondeka sura hawakutosha kuwekwa katika picha kama mfano, akiwatolea na maneno yake haya kwamba ngumi ni mchezo wa hatari sana, yanahitajika maandalizi makubwa sana ili ufanye vizuri. Akimuuliza hivyo, kwani wazungu wa kutosha mpaka umweke pia Dullah Mbabe? Dullah hataki hata kukusikia sasa hivi, ameandika Lili Zalei. Hiyo picha ya pili da, akimaanisha picha ya pili ya Dullah Mbabe. Show show, akiwajibu hivyo mashabiki yao wake katika ukurasa huo wa Instagram. Noma Kiduku, wewe ni Kiduku, akimwandikia wewe ni Ryan Love, akimwandikia hivyo. Kwa mabondia ndizi unaocheza nao lazima utaona mchezo usio hatari, ila ukijaribu kutafuta mabondia kweli kweli toka nje ya nchi utanyooka. Yaani wewe na mfaume badilikeni sana, hao mapromota wenu hawajengi bali wanawaharibia. Mnajiona washindi lakini hamwangalii aina mabondia mnaocheza nao. Igeni kwa Kidunda na Mwakinyo, akimwandikia hivyo. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Muhando 87, akimwandikia ujumbe mrefu huyu. Inatisha na kufurahisha, piga chini kitambi, nyama uzembe na kupunguza uzito. Karibu katika grupu langu. Haya, huo kijipromoti. Da, Dula mnyonge yupo, anaitwa Rafat JJ. Picha la kutisha ameandika, lengo lako ni nini hapo kaka? Mbona sikuelewi, kumuoncholesha tu mwenzako. Amemwandikia ujumbe huyo, lengo lako ni nini? Tushalijua, nitakuonyesha kitu alimfanya Abdalla. Ulitaka kutuonyesha kitu ulichomfanya Abdalla Pazi, ameandika nani huyu? Mtombangeni anajiita hivyo. Naona jina lake nitaka kusita kidogo kulisoma hapa. Haya, ila Dula unajua kuvumilia ise, ameandika Recho Haule 39. Haya kabisa kabisa, akiunga mkono kile ambacho nakiandika Twaha Kiduku. Haya, nikisoma message hizo, hao wote ni mandonga mtupu mtukazi, akiandika huyu na Uskoba, akiandika katika Instagram ya Twaha Kiduku. Kwani umeamkaje leo Twaha? Umewaza nini kwani? Anauliza Amdi Mumbi, akiandika hivyo mpaka pua imehama. Anaitwa Charles Dax huyu, akimwandikia hivyo Twaha Kiduku. Mabondia wenye maneno maneno wanakandwa sana, anaitwa Ima Simba Sport Club. Ukorofi huo Twaha Kiduku, anamwandikia hivyo. Anaitwa Mpili JR. Mbabe akiweka na vialama vya kucheka, anaitwa Am Daniels. Huo ndio uhalisia wa kudundwa, huo ndio uhalisia wa kudundwa braza. Ujue tumemisi show show lini vile kaka, anauliza Zabron Dam. Nikwambie tu Twaha Kiduku alitangaza pambano lake litafanyika Septemba 3 mwaka huu, siku ambayo atapigana pia bondia Hassan Mwakinyo na bondia Liam Smith wakizichapa katika ardhi ya Malikia kule Uingereza, Liverpool jijini, pambano hilo likipigwa, Hassan Mwakinyo akizichapa na bondia Liam Smith. Nikukumbushe pia msikilizaji kwa kile ambacho msikilizaji umeuliza kwamba bondia Twaha Kiduku atapigana lini. Bondia Twaha Kiduku atapigana tarehe hiyo niliyokuambia, tarehe 3 mwezi wa 9, siku ambayo pia bondia Hassan Mwakinyo atapigana na bondia Liam Smith tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu 2022. Nikwambie tu msikilizaji, tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini kwa kile ambacho amekisikia na kile ambacho amekiweka bondia Twaha Kiduku kupitia katika page yake ya Instagram. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Tujadiliane hapo chini katika sehemu ya comment, subscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia usisahau kutufollow, kutufuata katika page zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tafuta 1news Tz.